Leo nimefungua rasmi mafunzo ya kujenga uelewa kwa wawezeshaji na wadau mbalimbali kuhusiana na huduma zinazotolewa na mfuko wa jamii, yani TASAF. Na kama ambavyo imeonekana, nimekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na tumetoa maelekezo kwamba katika mazingira ya kawaida kumekuwa na malalamiko mengi sana katika kipindi kilichopita kuhusiana na vigezo vinavyotumika kuwapata wale wenye uhitaji hasa, na wakati mwingine kumekuwa na malalamiko kuhusiana na kaya ya hewa ambazo tunafikiria tu kwamba baadhi ya watendaji wanakuwa sio waaminifu na wanatumia fursa hiyo kujinufaisha wao badala ya kuinufaisha jamii ambayo inalengwa na serikali kwenye mpango huu wa TASAF. Kwa hivyo tumetoa maelekezo kwamba kwa sasa hivi wale wote wanaopata taaluma hii ya kuwa wawezeshaji wakazingatie vigezo hasa ambavyo vinatakiwa vinahitajika kwa ajili ya kuwapata watu wenye uhitaji. Na kwa kweli hatua kali sisi kama serikali tutazichukua pale ambapo tutakuwa tunabaini kwamba wale ambao wana uhitaji wameachwa na wametafutwa watu wengine ambao kwa kweli hawana uhitaji wa kupata huduma hii ambayo kimsingi inawalenga watu wenye maisha duni au hali duni kwenye kaya zao. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tutaendelea kulifanya. Kimsingi tu kama kuna eneo ambalo linasumbua sana hasa wanasiasa ni eneo hili la TASAF, ambapo unapokwenda kwenye mikutano unaona wazi kabisa kwamba wananchi wale ambao unahisi wewe kama ndio wenye uhitaji hawako kwenye mpango wa TASAF. Kwa hiyo tunadhani hili tunakwenda kulikomesha, halitatokea, na tuendelee kutoa wito kwa waratibu wa TASAF wote kuanzia makao makuu mpaka katika ngazi za wilaya zetu, kwa kweli wawe waadilifu na wazingatie kabisa hivi vigezo ili wananchi wetu waweze kuridhika kwamba katika uibuaji kwamba huyu kweli anastahili kusaidiwa ili aweze kujikwamua kiuchumi.
Jina naitwa Zuhura Mdungi, mimi ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano TASAF, lakini hapa nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji. Tuna mafunzo ambayo yatachukua muda wa siku 5. Ni mafunzo ambayo tumekuja kutoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani pamoja na timu za wawezeshaji katika swala zima la utekelezaji wa TASAF kipindi cha pili cha mpango huu wa kunusuru kaya maskini. Katika awamu ya kwanza tulikuwa tumefikia maeneo 70% katika nchi nzima, lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa bado hayajafikiwa kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha pili, hii ndio kazi ambayo tunaanza nayo kuweza kwenda kuibua walengwa katika yale maeneo ambayo yalikuwa yamebakia. Katika jiji hili la Mbeya kuna vijiji 54 ambavyo vilikuwa havijafikiwa. Kwa hiyo baada ya mafunzo ya hawa wawezeshaji, kazi ambayo itakuwa imefuatia sasa ni kwenda kutambua walengwa katika maeneo hayo. Tunafanya mafunzo haya kwa waheshimiwa madiwani kwa sababu wao tunafanya nao kazi moja kwa moja, wao ndio wananchi, wenye wananchi. Kwa hiyo watakapokuwa wanafika katika maeneo yale waweze kutoa taarifa, waweze kutoa utaratibu unatakiwa ufanyike vipi, ili wale walengwa ambao wanakusudiwa kuwa wametambuliwa basi waweze kuhudhuria vikao, kwa sababu utaratibu wetu wa kuibua walengwa au kutambua walengwa unafanywa katika njia ya uwazi. Unafanyika mkutano wa hadhara na watu wote wanafika pale na kuanza kutambua wale ambao wanaonekana kabisa kwamba wana uhitaji. Kwa hiyo kwa mafunzo haya ambayo yatatolewa kwa ngazi ya waheshimiwa madiwani, lakini vile vile kwa wawezeshaji, yatawezesha kuweza kutoa taarifa zaidi kuhusiana na mpango, taratibu zinasemaje, na wenzetu kama viongozi ambao wanasimamia wananchi basi watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kinahitajika.
Naitwa Dor Mohamed Isa, mstahiki meya jiji la Mbeya. Nashukuru kupata nafasi ya kuongea na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu naamini kwamba waandishi wa habari ndio ambao wanatufikishia habari zetu katika maeneo mbalimbali. Kuhusu swala la TASAF kupata elimu ni swala muhimu. Mimi naona kama limechelewa, lakini naona kwa awamu hiyo umetukumbuka na swala limekuja. Kwa hiyo naamini kwamba elimu ambayo ndio maana nimesisitiza hata katika neno la shukrani kwamba madiwani wasikilize kwa makini sana, ili wakitoka hapa watoke na faida, kwa sababu kwenye vikao vyetu mara nyingi kumekuwa kuna maswali mengi wanamuuliza yule mtu ambaye anahusika na TASAF hapa kwetu kutokana na kutokuwa na uelewa. Kwa hiyo naamini katika zoezi la leo au katika hii semina ya leo, madiwani nimeomba wawe makini sana, wapate uelewa sana, na pale penye shida waulize. Kama ambavyo inajulikana kwamba sisi madiwani ndio tuko na wananchi saa 24. Sisi na wenye vitoto wa mitaa ndio tuko na madiwani tuko na wananchi saa 24.
Na tunamuelewa yule ambaye ana shida, yule ambaye ana shida. Kwa hiyo diwani unamuelewa, mwenyekiti wako wa mtaa anamuelewa, na wewe diwani ndio mwenyekiti wa ODC. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana ushirikiano wa hali ya juu sana uwepo. Lakini swala la kwamba mtendaji tu mwenyewe anakuja anaita watu, anahoja, anaondoka, ndio utakuta mahali nafika mahali mtu anapata hela, mtu ambaye hahusiki anapata pesa hizi za kujikimu, mtu ambaye hana sifa. Kwa hiyo imekuwa ni mkanganyiko. Kwa hiyo kwa elimu hii ya leo, mimi naamini kwamba mambo mengi yatakaa vizuri na madiwani wataelewa na wataifanya kazi kwa vizuri kabisa kabisa. Hii wala haina shida, lakini kinachotakiwa wa concentrate kwenye mafunzo, wapate elimu ya kutosha, na wasipojua mahali ambapo wanapana mushkeli waulize, ili hili jambo liweze kukaa vizuri na hatimaye kwa pamoja tuweze kuwapa wananchi wetu kile ambao wanaitamani kupitia serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Suluhu, Samia Suluhu Hassan.
Kupitia semina hii ya leo ya TASAF, binafsi kama mimi diwani nashukuru sana, maana imenipa mambo, imeweza kufahamu mambo ambayo nilikuwa siyafahamu awali. La kwanza nilikuwa na changamoto kupitia kata yangu, maana kwenye kata yangu tu binafsi katika mitaa minne walengwa walikuwa wanapatikana katika mitaa miwili. Mitaa miwili ilikuwa haina walengwa, lakini kupitia leo nafurahi kuambiwa mitaa yote nchi nzima ambayo ilikuwa haipo katika walengwa wanufaika wa TASAF safari wanaingia. La pili ni hili swala alilosema, swala la azma walionayo juu ya walengwa, haswa kwenye swala la uboreshaji, swala la elimu, afya na kipato, na pia wameongeza kipengele cha hasa familia yenye walemavu. Kwa hiyo katika kipindi hiki au niseme katika awamu hii, kwa kweli binafsi naweza nikasema TASAF wametutendea haki kama Watanzania, na hasa sisi viongozi tunaoongoza wale wananchi wenye familia duni na ambao wale walikuwa wanapaswa kunufaika na kuwa hawakuweza kunufaika kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo naamini katika awamu ya pili wanufaika wote ambao walikuwa hawajapata fursa hii ya kuwemo katika kunufaika sasa wanakwenda kuingia. Na mimi binafsi kama diwani katika kata yangu nitahakikisha na kusimamia wale wote wenye sifa wanaweza kuingia na wale ambao hawana sifa waweze kutoka, ili wenye sifa wote waweze kunufaika na mpango wa serikali wa awamu ya pili kupitia.